Siku ya Alhamisi.
Tuwai chama.
Ngoja niwahi nifanye usafi wa mama, naona bado hawajafika. Amina. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Wewe hamna shida, karibuni. Karibuni. Karibuni wanawake. Karibu sana. Wanawake karibuni kwenye siku yetu ya idara. Niwakaribishe kwenye ibada hii. Naomba tusimame tufungue kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba uwe pamoja nasi. Amen. Haya, naomba tukae. Leo ni siku yetu ya idara. Tuliambiana kwamba tukaisome ile Efeso 5:22. Mmesoma wa mama?
Ndiyo.
Tumeelewa?
Ndiyo.
Hongereni sana na semina iliyopita.
Amina.
Najua tumejifunza mengi. Na kama ulisoma ile Efeso 5:22, kama umeelewa, na kama hujaelewa basi tutapata majibu hapa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MDAHALO wetu ni wa muda mfupi sana. Naomba utanyosha mkono, nitakutambulisha jina lako alafu utaendelea. Karibuni. Karibu Mama Shekilango.
Bwana Yesu asifiwe wamama.
Amina.
Kwa kweli semina yetu ilikuwa nzuri kama mwenyekiti alivyosema. Nilipata kujifunza vitu vingi, hususani kwa habari ya kutii kwa waume zetu. Kwa kweli nijifunza vitu vingi. Kumbe tunatakiwa kuwatii waume zetu katika mambo yote. Kwa kweli Mungu atusaidie. Au kuna mwingine ameelewa tofauti na mimi nilivyokuwa nimeelewa?
Karibu Mama Ndindindi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mama Shikilango, nimekupata vyema kwamba wanawake tunapaswa kuwatii waume zetu. Mama Shikilango, samahani, mimi niko tofauti kidogo na wewe. Mimi unavyoniona ni mama wa nyumbani, nafanya majukumu yote ya nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Inapofika jioni natakiwa nimwandalie mume wangu chakula cha usiku, ikiwepo na kimiminika, chai ya moto. Sasa Mama Shikilango, huyu baba kumbuka yeye alitoka kazini, amekaa amerelax kabisa. Na wakati huo mimi naendelea kujikoni na majukumu ya familia ya kumwandalia chakula, ananiita nimpatie chai. Kitendo ambacho mimi kinanitatiza kidogo kwa sababu chai ni tayari nimeshakiandaa. Hivi anashindwa kujisevia sana mikono miwili kama mwanadamu. Kwa nini anashindwa kujisevia? Mimi mpaka niwajibike nitoke huko jikoni nikamsevie. Kwa kweli mimi kutii katika mambo yote, mimi hapana. Nisameheni.
Karibu Mama Kipepeo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa hii kuongea kwenye chama. Mimi naweza kutii sana, lakini kwenye mambo makubwa. Haya madogo madogo kwa kweli siwezi. Wakati mwingine nakuwa na majukumu ya nyumbani. Hapa ninafua nguo za familia. Pembeni kuna mabeseni ya vyombo vichafu yamenizunguka. Nikiangalia kwingine nimebandika mboga na chochea hapo ili ive nipate kupika chakula. Nikiangalia ndani kuna mtoto wangu kipepeo amelala wa miezi tu kadhaa. Akiamka nimsikie ili nimpe uji anapotakiwa kunywa. Bado kuna mambo mengine sijachota maji, sijafanya usafi ndani. Alafu baba anakuja ananiambia, "Mama Kipepeo, naomba niangalizie chaja au nichukua viatu vyangu nifutie vumbi." Mwenyekiti, mimi naweza kutii mambo makubwa makubwa kabisa, lakini haya madogo madogo yananikwaza na siwezi kutii.
Karibu Mama Bitoke.
Bwana Yesu asifiwe, mwenyekiti na wanawake. Kwa kweli kama alivyonitambulisha mimi ni Mama Bitoke. Mimi ni Mhaya, najua sisi tumesoma sana. Na hapa nilipo mimi ni mwajiriwa. Ninafanya kazi kwenye shirika moja liko maeneo ya posta la serikali, lakini na watoto ambao wanasoma shule ya fedha hapa jirani. Nilikuwa na kijana wangu ambaye alikuwa ananisaidia kuwapeleka shule, lakini kaonekana hana elimu, Kwa alikuwa anaongea nao sana Kiswahili, nikaona atawachanganya, nikamwachisha kazi. Kwa hiyo inanilazimu kudrive gari mwenyewe, inanilazimu kudrive gari mwenyewe niwapeleke shule, na kisha nikirudi namkuta baba amekaa sebuleni, yeye anachati tu. Hapo hapo ananiambia nichukue viatu nimblashie. Fikiria, nimetoka shule na drive gari, tunaenda tunafanya kazi ofisi moja. Tukitoka kazini mimi naingia jikoni, jamani, hata kunisaidia tu angalau mimi napika huku, basi angalia watoto homework, hawezi. Kila kitu nifanye mimi. Lakini haitoshi. Tukienda kitandani kulala naambia nishuke nizime taa, nishuke nimchomekee neti. Nachoka mtoto wa Munisi, nachoka jamani, mwenyekiti nisaidie.
Karibu Mama Shekilango.
Kwa kweli wa mama wenzangu, kwa nilivyowasikia Mama Ndindindi, Mama Ebitoki na Mama Kipepeo, tunapitia mengi. Lakini tukumbuke sisi ni wanawake tuliookoka na tunapaswa kuishi kwenye ndoa zetu kulingana na neno linavyotuambia. Ukisoma katika Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza unasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu huibomoa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini pia ukienda kusoma katika Samueli wa kwanza sura ya 15 utakutana na habari za Sauli. Alipewa agizo na Mungu kupitia mtumishi Samueli kwamba aliambiwa nenda ukateketeze mji ule wa Amaleki, wanawake, wanaume, watoto na vitu vyote vilivyonona. Lakini yeye kwa akili zake akaona hivi vilivyonona na huyu mfalme ni watu wa kuwaacha, na aliona mbele za Mungu atakuwa amefanya sahihi. Lakini Mungu akamwambia Samueli ambaye alimtuma kwa Sauli, akamwambia Sauli alichokifanya sio Mungu alivyomwagiza. Na kama tunavyojua wanaume zetu ni vichwa, wanampresenti Kristo kama alivyo kichwa cha kanisa. Yatupasa kuwatii katika mambo yote yale yanayomtukuza Mungu. Na tunaona madhara ambayo Sauli aliyapata, alikataliwa mwisho wa siku. Na pia Samueli akamwambia, je, huoni kutii ni bora kuliko dhabihu? Kwa hiyo tunapaswa kutii. Mimi mwenyewe ni shuhuda katika maisha yangu. Baba Shekilango yuko hapa, huwa najitahidi, naweza nikamwandalia vitu vyake vya kazini, especially asubuhi ile anataka kuondoka, nanyoosha kabisa, nasema ngoja ninyooshe usiku ili akiamka asubuhi nisipate shida ile ya kuamshwa alfajiri. Lakini unashangaa nikisahau tu kublush kiatu na kuja kuamshwa, Mama Shekilango, nenda kablush kiatu. Nikikumbuka tu kwamba neno linanipasa ni mtii mume wangu, mwili unagoma, lakini nikilikumbuka neno la Mungu inabidi ninyanyuke na msafishia viatu, baba yule anaondoka. Kwa hiyo naomba tujitie nguvu ili tuwe na ndoa salama, tuwatii waume zetu katika yote, ila yale yenye kumpendeza Mungu. So unamtii mume labda anakwambia hata kama hajaokoka kanunulie sigara, pale utakuwa unakosea. Ila yale yanayompendeza Mungu na Mungu aliyotuagiza tunapaswa kutii. Sawa mama Ndindindi, Mama Kipepeo na Mama Bitoki. Bye.
Karibu Mama Gwata uongezee.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana Mama Shekilango. Mimi siko mbali na wewe. Naomba niwakumbushe wamama wazuri wa Kristo. Siku chache zilizopita tulikuwa tuna semina nzuri, mchungaji wetu kiongozi alitufundisha nafasi ya mwanamke katika ndoa na familia. Kama utakuwa umesahau, nikukumbushe kurudi kwenye mbiu ya Sauti Kuu TV ukasikilize tena na tena ili upate kujua. Lakini kwa sasa naweza nikakupa tu neno la Mungu katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 2 tu nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Hili halimchagui nani wala nani wa kufanya. Wewe ni mwanamke, ukiitambua nafasi yako katika ndoa ulionayo ambayo Mungu amekupa, ukae katika nafasi hiyo ambayo Mungu amekupa kama msaidizi, ukifanya majukumu yako na bila kujali au kuwaza kwamba mume wangu yeye ni mtu wa kunisumbua katika hili katika lile, lakini ujue ya kwamba kama yeye anayo madhaifu, wewe pia haujakamilika. Na ndio maana neno linatuambia tuchukuliane katika upendo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu atusaidie wanawake. Karibu Mama Bitoke.
Mwenyekiti pamoja na mama wenzangu, kwanza kwa kweli namuomba Mungu anisaidie. Nafikiri kwenye ile semina aidha nitakuwa nilikuwa nimelala au sikuwa makini. Kwa sasa nimeelewa. Na namuomba sana Baba Bitoke anisamee, nitakuwa mtii sana. Nitaweka chini elimu yangu na vyeo, nitamtii mume wangu. Lakini kwenye hii Efeso 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Mwenyekiti, hapo nina shida kidogo. Hawa wanaume inaonekana kweli wanatupenda, lakini kwa nini hawajionyeshi kama anatupenda? Kwa sababu upendo wanaambatana na vitendo. Kwa mfano mimi kwenye ndoa nina miaka 99 kasoro moja ifike 100. Lakini huyu baba yangu huyu hajawahi kunitoa tauti. Nikaenda hapo baharini nikashika tale maji ya chumvi kwamba tutoke wote, hayuko tayari. Najuaje kama ananipenda? Natamani jamani upendo uonekane, nione ananilinda, ananipenda, ananitoa auti. Napenda mwenyekiti, nifanyeje? Nisaidie.
Asante. Karibu Mama Ndindindi.
Asante mwenyekiti. Niko upande wa Mama Bitoke. Naweza nikakusapoti Mama Bitoke. Afadhali ya wewe mama yangu, una fedha, watoto wako wanasoma shule ya maana. Ikumbukwe mimi ni mama wa nyumbani ambaye nashughulika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa basi sina hata kipato cha kujitoa out. Angalau wewe unaweza ukajitoa out. Mimi kwa kweli napata maswali mengi kwenye kichwa changu. Kwanza kabisa ni mama ambaye najibidiisha sana kwa bidii nikimpendezesha mume wangu, lakini bado yeye hatambui. Bado akirudi kutoka kazini, kuna kazi mafundi wamefanya, ataniambia mama fulani, nenda kaangalia ile kazi kama mafundi wamemaliza. Anashindwa kwenda kukagua kazi. Anashindwa kwenda kufanya ukaguzi wa kwenye bustani. Anashindwa kuangalia mifugo. Kazi zote zinanihusu mimi. Hivi ni upendo gani usioambatana na vitendo? Kama yeye kama ambavyo neno linasema mwanaume ampende mke wake kama anavyoupenda mwili wake. Hivi ni nani ambaye yuko tayari mwili wake unashughulika kule, yeye amerelax? Jamani, mnisaidie wa mama wenzangu. Mimi haya maswali ni magumu kwa upande wangu.
Karibu Mama Kipepeo.
Asante mwenyekiti. Na mimi siko mbali na Mama Bitoke pamoja na Mama Ndindindi. Na mimi nina shida. Kwanza kabisa nimejifunza kutoka kwa Mama Shekilango kwamba tunapaswa tuwe watii. Nitajifunza kuwa mtii katika mambo makubwa na madogo pasipo kuangalia udogo wa namna gani, na nitatii katika mambo yote ambayo ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye swala la upendo bado nina mashaka nalo na nina wasiwasi nalo. Mimi Baba Kipepeo ana miradi mingi anayofanya pasipo mimi kunishirikisha. Wakati mwingine huyu miradi anayoifanya sio wakati sahihi wa kuianzisha au sio kipaumbele kwa wakati huo kwenye familia. Unakaa na watu unasikia kwamba he, imepita hiyo kosta ni ya kwenu, bajaji au viwanja vipo huko, mimi sijui, ananunua, ananipa fedha, ananipa chakula, lakini kushirikishwa katika maendeleo ya familia kama mimi mwanamke kutoa mawazo yangu haiwezekani. Ninawezaje kumiliki na kutawala vyote nilivyo navyo nisiposhirikishwa kuanzia mwanzo?
Naomba tupate majibu kutoka kwa Mama Shekilango. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa kweli wanawake tunapitia mambo mengi, lakini kwenye semina yetu ambayo tulifundishwa na mchungaji wetu Godlisten Munisi, alitufundisha kwa habari ya wanawake kukaa katika nafasi zetu. Narudia tena lile andiko katika Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza. Mwanamke mwenye hekima ndiye huijenga nyumba yake, lakini yule mpumbavu anafanya nini? Anaibomoa. Sasa ili kuweza kuziepuka hizo changamoto, mama mchungaji wetu alitufundisha tutumie hekima kama neno linavyotuambia. Umuite huyo mume wako kwa faragha, aidha kwa kumtoa out kulingana na kipato ulichonacho. Kama huwezi kumtoa out, basi muite ukae naye kwa faragha, umueleze hayo mambo ambayo anakusibu, umwambie kabisa kwa kutumia hekima na sio kunungunika, na Mungu atasaidia. Na wakati mwingine pia wanawake tumeambiwa kwenye maandiko sisi ni waombolezaji. Kuna mambo mengine hayatoki pasipo kupiga goti mbele za Mungu. Mungu yeye ni mwaminifu, Mungu yeye anabadilisha watu. Kwa hiyo tunaenda kumuomba Mungu, unaambia Mungu, kama ulivyonipa huyu mtumishi wako, naomba basi uweze kumwekea upendo ndani yake, Na Mungu anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatusaidia, tutakuwa na ndoa zilizo bora zenye kumpendeza Mungu na zenye kumtukuza Mungu.
Amen. Naomba Mama Tuli
Asante mwenyekiti.
uhitimishe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe mama. Amina. Nashukuru kweli kipengele tunacho wamama kazi. Nimesikia wamama wenzangu, nimesikia malalamiko, lakini nimemsikia Mama Shekilango na Mama Gwantwa wamejitahidi angalau kuturejesha rejesha wamama tuelewe. Na mimi napenda kuongezea hapo walipoongea wamama wenzangu. Kwanza napenda kipengele cha utii wamejibu, lakini naomba niongee pia kwa uchache kuhusu kutii. Tulijifunza katika kitabu cha Waefeso ile 5 mstari wa 22 mpaka 25. Inatuambia wanawake kuwatii waume zetu kama nini wa mama? Kama kumtii Kama kanisa inavyomtii Kristo.
Kristo.
Amina. Kumbe ni kipengele kizito, wala sio cha mzaa mzaa kama tunavyochukulia au tunavyofikiria sisi kwa mitazamo yetu wa mama. Tunahitajika kutii kwa kiwango cha juu. Maana amesema kama kanisa linavyomtii Kristo ndivyo nasi inatupasa. Kumbe tunavyosema mengine siwezi, ili mimi nimechoka, tunakosea na hatumkosei, humkosei baba Ndindindi, unamkosea Mungu. Na si unahitaji kwenda mbinguni mwenzangu?
Ndiyo.
Ndivyo, kama unataka kwenda mbinguni inakupasa ufanye yote. Kwani hapa hamna wajeda? Na wengine kazi zenu huko siwezi kuzitaja zote. Vipi kule maofisini kwenu?
Natii sana.
Mabosi wenu ni wapole wapole wote?
Hapana.
Kuna wakati hampewi kazi za ziada wa mama?
Napewa.
Huwa mnakataa?
Tunafanya.
Mnasema tumechoka?
Hapana.
Mnafanya. Inashindikana nini kwenye ndoa zetu?
Mungu atuhurumie.
Na ukiangalia kwenye kitabu pale cha Mithali kinasema mwanamke mwenye hekima ndiye mwenye nguvu. Amina.
Amen.
Kumbe tuna nguvu, si tumeokoka? Hekima imo ndani yetu.
Amen.
Na Mungu atatupa kutuwezesha kupita kwenye zile nafasi ambazo tunaziona zinapwaya.
Amen.
Hata kwenye upendo yote yatawezekana. Amina.
Amen.
Pia naomba nizungumzie hili swala. Japo inawezekana hapa hamjasema, lakini mama zangu si tunajuana. Mnasema oh, saizi bwana ni kisasa. Mimi mwenyewe Mama Bitoke umesema nimesoma. Unataka ukitoka naye kazini wewe usonge ugali naye achambue mboga.
Ndiyo.
Ah, mama. Ni hivi 50-50 ndani ya ndoa haipo. Umenielewa Mama Bitoke?
Ndiyo, nimekuelewa.
Ehe, hiyo 50 kwa 50 mamangu ni huko kazini. Mama Bitoke umesoma, una degree, unaweza kupata cheo sawa, hata kama naye baba Bitoke ana elimu kama yako. Hiyo kweli mtafanya sawa, lakini nyumbani mama utakuwa chini ya mumeo.
Amen.
Pia hata tumejifunza pale Mwanza, Adamu alivyokuwa anaumbwa, yeye alipewa kutawala. Kumbe sisi tupo chini yao kama wasaidizi.
Amen.
Amina. Kwa hiyo tukinyenyekea na tukikaa chini na tukitembea katika neno, na hayo mengine ambayo tunalalamika yatakaa sawa, mama wenzangu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Asante sana wamama. Mungu awabariki sana kwa mdahalo huu. Najua tumeelewa.
Amen.
Tumeelewa mama.
Amen.
Najua tutakuwa mfano mzuri kwenye ndoa zetu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Basi tusimame tufunge kipindi chetu kwa maombi. Mungu asante kwa kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Tumshangilie tena Yesu kanisa. Haleluya. Najua tumejifunza kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumeigiza, ni maisha ambayo yako kwenye jamii tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumetumika tu kuigiza, lakini tabia zile mbaya ambazo umeziona hapa sio za kwetu. Sisi tunatii kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na yale majina ambayo umeyaona tunaitana hapa ni majina ambayo tulikuwa tunaigiza. Jina langu mimi naitwa Dorcas Chadimile. Nimeigiza kama mwenyekiti lakini ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Sina cheo chochote, mwenyekiti wangu yuko pale. Mungu awabariki sana. Asante. Naomba wajitambulishe na wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Brighton, Mama Brightness.
Ama Debora Mrutu, nimeokoka, sio mama kipepeo. Wewe kama mwanaume chukua nafasi yako ya upendo, mwanamke nitachukua nafasi yangu ya kutii, ili ndoa zetu ziwe sehemu ya furaha na yenye usalama. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Itika Emmanuel Mwabranga au Mrs. Lucas Chenga, sio Mama Tuli. Amina. Naomba Mungu atusaidie wamama kwa wababa, tutembee katika neno na ndoa zetu zitakaa sawa. Amina. Amen.
Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Neema Godfried. Namshukuru Mungu, naendelea kunyenyekea, tuzidi kuwa watii kwenye ndoa zetu. Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama Mama Shekilango, lakini mimi sio Mama Shekilango, ni Mama Bethel na Josiah, ni mke wa mume mmoja, Mrs. Daniel Mgoya. Naomba uchukue ujumbe huu, wewe ambaye ni binti, usije ukasema hamna nafasi katika hiki tulichoigiza. Wewe ni mama mtarajiwa, take notes. Wewe ni kijana wa kiume, take notes katika yale ambayo tumeongea ambayo yako positive. Na wewe ambao upo kwenye ndoa kama mimi, mke au mume, chukua sehemu yako na Mungu awabariki sana. Na especially kwa sisi wanawake kwenye swala zima la kutii, kama nilivyotolea mfano wangu mimi ule wa kuamshwa asubuhi, wababa nao watu waangalie kwa upande wao wanapokuwa wanatusaidia pale nyumbani kulisha chakula. Hata siku moja huwezi ukasema mwaka huu sasa wewe mama lisha, unakuta yeye anasimama kwenye jukumu lake. Unafikiria hawachoki? Si wanachoka, eh? Lakini kwa sababu anajua hiyo ni sehemu yake, yeye ni provider, basi na sisi tusichoke. Mwili unaweza ukachoka, lakini jitie nguvu. Bwana asifiwe. Ukiachiwa wewe ulishe miaka 5 utaweza? Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Benadeta Jackson au Mama Kyusa. Turudi kwenye neno ili ndoa zetu zipone, tuangalie msingi wa uumbaji wa Mungu na kila mmoja akae kwenye huo msingi au nafasi ambayo Mungu amemuweka. Kwa kufanya hivyo, kila mtu atakaa kwenye nafasi yake na kwa kutambua majukumu yake, hivyo ndoa zetu zitapona na zitakuwa ushuhuda hata kwa watu wasiookoka. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mhaya aliyeokoka, sina majivuno kabisa. Naitwa Mama Baraka, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini baba alisema kwenye semina, wanaume hawapendi makelele nyumbani. Lakini mama alisema wanawake tunapenda kupendwa na tupendi kusemwa mbele za watoto. Message sent. Mungu awabariki.
Amina. Mungu awabariki kanisa.
Makofi na vigelegele. Mwangalieni Bwana.